Mchezaji mashuhuri zaidi wa mpira wa kikapu hapa nchini Hasheem Thabit amewashauri wachezaji chipukizi wa mpira wa kikapu kufanya mazoezi kwa bidii bila kukata tamaa kama wanataka kufikia malengo ya kuwa wachezaji mahiri wa mpira wa kikapu duniani. Akizungumza na TBC baada ya kumalizika kwa kliniki maalum ya mchezo wa mpira wa kikapu kwa vijana katika viwanja JK Park jijini Dar es Salaam, Thabit amesema ili mafanikio katika mchezo wote ule ikiwemo mpira wa kikapu hakuna njia mkato, bali ni kuwa na nidhamu na kufanya mazoezi kwa bidii.
Ni kufanya kazi kwa bidii, kufanya kazi kwa bidii, kufanya mazoezi kwa bidii. Mchezo wa basketball, mi kama mimi nimeanza tena kama ninavyosema, hao wamepata chance ya kuja hata katika hizi clinic. Mimi wakati naanza nilikuwa nacheza tu chuo kikuu, naona wengi wananitumiaga message Facebook, IG, wananiuliza maswali, yeye Hasheem, tufanye nini ili nawaambia kitu tunachotakiwa kufanya ni kufanya mazoezi tu kwa bidii. Fanya mazoezi kwa bidii, fanya mazoezi kwa bidii, onyesha kuwa uko tofauti na wachezaji wengine wote, na kila kitu kitakuwa tofauti katika maisha yangu, na ni kitu nilichokifanya mimi tokea nacheza chuo. Nilikuwa nafanya mazoezi kwa bidii katika vitu ambavyo tofauti ambavyo basketball hatuijui Tanzania. Unajua, unakaa Sinza, unapita unaenda mazoezini, watu wanakwambia vitu kama basketball sio bongo, basketball kuna nchi zao kwa ajili ya basketball. Unafanyaje ukiwa wewe kama mtoto tu ambaye mrefu mrefu umezoea kuonekana mtaani na watu wanakutania tania? Okay. Nicheze basketball kwa bidii kushinda wote hapa, nionyeshe kuwa tofauti, kuwa mimi na si deserve kuwepo hapa, na deserve kuwepo katika level fulani. Kwa hiyo kitu cha kufanya cha msingi ni kufanya mazoezi kwa bidii.
Nyota huyo wa mpira wa kikapu amewahi kucheza katika ligi ya kulipwa ya mpira wa kikapu nchini Marekani ya NBA, kitamba na timu ya Memphis Grizzlies, na kwa sasa anasema yu mbioni kurejea katika ligi hiyo ya NBA, kwani kuna timu tayari ambazo ameshafanya mazoezi na ameshafanya nazo majaribio ili ajiunge nazo kwa msimu ujao. Usikose mahojiano zaidi na Hasheem Thabit katika kipindi cha Kona ya Michezo Ijumaa hii Septemba 15 kuanzia saa 3 kamili usiku hapa TBC 1. Chama cha